Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah.
Tale. Poleni sana na msiba.
Asante, pole yetu wote.
Asante. Sisi ambao tulikuwa tuko kidogo mbali na familia, msiba huu umekuja kama taarifa ya ghafla sana, kwa sababu hatukuwa na taarifa.
Naam. Kuna msiba unaopangwa bwana, kwanza shehe.
Hakuna zile taarifa za kwamba labda alikuwa anaumwa, labda nini, labda kwa upande wa familia kulikuwa kuna ugonjwa unamsumbua labda.
Ugonjwa sijui, lakini nilipata salamu za kuugua siku mbili tatu. Kama binadamu nafikiri alipitia ibada hiyo ya ugonjwa mpaka kuelekea kwenye umauti.
Na pengine hali ilikuwa
Sikubahatika kumuona kabisa, huwezi kuamini. Kaenda hospitali mpaka umauti unamkuta, sikubahatika kwenda kumuona. Kwa hiyo nitashindwa kuongea lolote juu ya afya yake, nitakuwa mwongo.
Sawa. Lakini wewe ni mtu wa karibu na Babu Tale.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pengine kwa namna moja ama nyingine unakutana naye siku moja, siku mbili, siku tatu unakutana naye. Wengi walikuwa hawamfahamu kwa sababu alikuwa sio mtu wa kukaa mbele sana.
Ndio.
Kwa ufupi zaidi labda unaweza kutuelezea wewe ambapo ulikuwa unamfahamu.
Mimi kumfahamu ni marehemu, sikuwa na ukaribu naye sana.
Ndio.
Hata mumewe ni tunakutana kwenye familia. Hatuna ukaribu wa kufuatana fuatana, lakini ni mtu ambaye tunafahamiana, wa Morogoro mwenzangu hivyo.
Yeah.
Yeah, ule ukaribu kama ukaribu ile close ya kusema kwamba huyu fulani niko karibu na mtu fulani, la hasha. Na ndio maana umeona hata kuna taarifa nyingine nakuwa nashindwa kuzitoa.
Okay.
Bahati mbaya hata msiba umenikutia Morogoro nikiwa nimetoka kuzika vile vile. Maana naingia usiku kutoka Morogoro na ndio taarifa nazo zinakuja za msiba alfajiri.
I see.
Yeah.
Pole sana. Na kwa pengine kwa jinsi ambavyo unamjua Babu Tale, kwa sababu mimi nikikutana naye ilikuwa story mbili kamuongelea mke wake, story mbili kamuongelea mke wake.
Asante. Ni watu wa mfano wa kuigwa wale watu, mahusiano yao yalikuwa sio mepesi. Kwanza ni mke na mume, walijaliwa watoto wengi, na kingine walikuwa ni mfano wa kuiga, mtu ambaye alikuwa anajali familia yake hivyo.
I see.
Yeah.
Poleni sana na msiba. Chochote cha kumalizia?
Kumwombea Mwenyezi Mungu aipokee roho ya marehemu apumzike mahali pema peponi inshallah.
Amen.
Naam.
Asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. It's Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.